Operesheni hii ya ujenzi wa nyumba 5,000 imekabidhiwa kwa Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Tayari tumekwisha kujipanga na kuanzia tarehe 1 ya mwezi wa 10 tunakwenda kuanza kazi kwa spidi yote, na tayari vikosi chini ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania vilishafika hapa, walishaangalia maeneo yao ya utendaji kazi na tayari tuko tayari kwa ajili ya kuanza kazi. Na hivi leo tumepokea waheshimiwa makatibu wakuu kutoka sekta mbalimbali, wamefika hapa kwa ajili ya kuangalia changamoto zilizopo na tayari wamekwisha kuzifanyia kazi changamoto zilizopo. Na sasa sisi kama wajenzi sasa katika mradi huu tumejipanga kuhakikisha kwamba tunaukamilisha mradi huu kwa wakati.
Ikiwa ni sehemu ya utekelezaji wa awamu ya pili ya mradi wa kuhamishia wananchi kutoka Ngorongoro kwa hiari katika eneo hili ambalo limetengwa rasmi na serikali kwa mahususi kwa ajili ya zoezi hilo. Kwa makatibu wakuu wamefika hapa, kwanza wametembea eneo lote la mradi kujionea ambapo ni wapi nyumba 5,000 zitajengwa kwa ajili ya wananchi watakao kuja hapa kutokea Ngorongoro. Lakini kikubwa timu ya makatibu wakuu, kwa sababu wao ndio watendaji, wamekuja na kutoa maelekezo ya namna gani zoezi hili liweze kuanza. Rasmi kabisa ujenzi utaanza tarehe 28 siku ya Jumatatu hapa, ambapo kama mnavyojionea vijana wetu wa JKT wapo, jeshi letu liko hapa, na muundo ambao tutautumia ni kujenga kwa operation ili kuhakikisha kwamba tunakamilisha kwa wakati.
Asante. Kwanza niseme Wizara ya Ardhi tunawajibika kupanga mpango wa matumizi ya ardhi ya eneo hili, kwa sababu huwezi kufanya shughuli yoyote kwa amani kama unavyosema bila kuingiliana migongano kama eneo halijapangwa. Kwa hiyo ndani ya eneo lote hili la mradi maeneo yote yamepangwa, na sasa hivi tumeshaanza upimaji, na takriban katika eneo la Msomera ile ambalo kunakuja kujengwa nyumba 5,000 tayari tumeshakamilisha upimaji wa viwanja takriban 1400. Kwa bado tuna viwanja 3600 ambavyo vinaendelea kupimwa, lakini wataalamu wetu timu ziko site na zimeshaanza hiyo kazi ya kupima na zinaendelea, na ndani ya kipindi kile tulichokabidhiwa na serikali cha kukamilisha upimaji, basi na sisi tutakuwa tumeshakamilisha.
Kwa ujumla eneo la Msomera lina ukubwa wa hekta 52.8 na eneo lililokwisha tumika ni kama hekta 16 ambayo tumeshatumika, lakini eneo la malisho ambalo tumelipanga hapa lina hekta 22,000. Kwa hiyo bado tuna takriban hekta 16,000 ambazo tunaendelea na upangaji kwa ndio eneo.
Kwa leo hapa kila katibu mkuu aliyofika, tumekutana na wenzetu wa jeshi ambao wataendesha kazi hii ya operation. Wapo kwenye kazi na wameainisha baadhi ya changamoto. Kuna maeneo ya kuongeza au kuvuta maji, alikuwepo katibu mkuu wa sekta ya maji. Kuna maeneo yanayohusu umeme, alikuwepo katibu mkuu au mwakilishi wake wa sekta ya nishati. Kila katibu mkuu kwa kweli anayeguswa, na nashukuru sana ofisi ya waziri mkuu kuturatibu, na sisi Wizara ya Maliasili kama wenyeji tunaowapokea wageni wetu tumekuja pia kuhakikisha, kama unavyofahamu, kila wizara ilipewa jukumu lake. Sisi maliasili kwa mfano tulipewa hiyo kazi yenyewe sasa ya nyumba 5,000. Ninachokuthibitishia hapa leo tuko Msomera hii, hela au fedha kwa ajili ya nyumba 5,000 Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan alishatoa, ziko Ngorongoro, ni wao na jeshi kuendelea kulipana kadri kazi inavyozidi kwenda.